Yes, yes, Kenya. Tamu sana, tamu sana, tamu sana, yes. In this video, I want us to listen to a song featuring Erick Omondi. A song that I know is clearly causing some panic at State House, Nairobi. Before we have a look at the song, let me say this. In the recent days and months, Kenyan celebrities are getting brave and bolder. First of all, we saw Nonini apologizing to Kenyans for having voted for William Ruto. We know that Nonini was a staunch William Ruto supporter before last year's August presidential election. And then Huddah followed suit. She also distanced herself from William Ruto. And recently we saw Mamito also attacking William Ruto through a song. Several artists, musicians, several celebs in Kenya have actually turned their guns against William Ruto. And that confirms only one thing. Ruto has pushed Kenyans to the wall that Kenyans are trying all means possible to air out their grievances to William Samoei Ruto. But interestingly enough, William Ruto is deaf and blind. Let's listen to this song featuring Erick Omondi before we continue.
It's only in Kenya mahali kuna political coalitions na alliances za looting, na wale youth wanaibiwa future wana celebrate. So sad. Ni sanctimonious, ecclesiastical, pietistic, pharisaical, Pecksniffian, yani distinguished moral philosophy professor senior. Karibu msikilizaji, huu ni muktasari wa habari. Mtazamaji jihadhari, picha utaona ni hatari.
Hatari sana.
Bunge la kitaifa limetekwa nyara na walafi waliojihami na miswada tu ya maslahi yao binafsi. Woi, raia tafanya namna gani na hii lugha ya mahakama? Mimi sijui ni ya kabila gani.
Nikas Curia.
Kenya mnyonge naga haki, kama hujajisomea katiba we utakumbana na hali.
Tata tufafanulie.
Mimi nina wasiwasi, hizi mikopo na madeni ya serikali tutalipiwa na nani?
Mi sijui.
Jupunda imechoka oya, imebakia kuvalia sufuria kichwani.
Hey.
Vijana, suka ID wa kazi, kazi si kazi, mbona turuhusiwi kupanda bangi?
Oye, siri ni kale, next time ukipiga kura make sure umekula ni safi. Kisha ujiite kwa mkutano na udecide utapiga sherehe ama utahustle ujenge castle, utakula za macho ama vako ni usiku sako jukizubaa utapigwa na butwa shauri
Ama vako ni usiku sako jokisupa pigwa na butwa shauri.
Ni sisi kwa sisi,
yako.
Ni sisi kwa sisi,
dini mashek makasisi, wajinga ni sisi,
tusilaumu ibilisi.
Tulilala usingizi, no, sisi akaingia kwa sisi, wajinga ni sisi.
Wewe, wewe, wewe na
Yes sir. Hali ya uchumi Kenya simekuwa mesi. Refa mbona unapuliza kipenga na mshafix mechi. Goalkeeper raia tushaekwa benchi, ni kas keeper ni Raila, tutaipoteza mechi. Siku za mwezi Kenya mnajua kwa 40 incumbent. Cheza weka hiyo saba kwa koti, miti tapiga chocha tu na raia makofi, mshinda kisha pewa trophy Supreme Court Nairobi.
Ehe.
Na kwa hii mchezo raia wen kikaragosi, unachezewa kamari kisha unalala hoi.
Karagosi unalala hoi
Haujawahi jua siasa ni mchezo ya wadosi, wanakulaga nyama wewe ukinyongwa na moshi. Kisha mazishi Jumamosi mamba kutoa machozi na wish ningepatananga na kiongozi hana utoto ana ndoto kama Rais
kwako vako
Ni sisi kwa sisi,
Moi.
sisi kwa sisi,
dini mashek makasisi, wajinga ni sisi,
tusilaumu ibilisi.
Tulilala usingizi, no, sisi akaingia kwa sisi, wajinga ni sisi.
Wewe, wewe, wewe na mimi.
Nitoboe nisitoboe? Hii serikali ni ikosoe. Basi dere dondoa, mimi nasikia kukojoa juu ile spidi mnatupeleka na hii uchumi sio poa. Wakenya wanadai change, sio shares kwa Kenya Kwanza. Mna act strange, kwani mligeuka panya? Store ilikuwa sawa na tokens za Kenya Power, gas na katatu ungejaza bila kuchimba visima Turkana. Sai mna have breakfast in bed na mayai kutoka Uganda. Mshakisa I can tell na wakatels wa kahawa. Sai kuna njama mnapanga private transport ya Mombasa, mnatufunika macho na barabara legacy ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo graduates mtajipanga, Wheelbarrownomics na backfire. Investors na wenye viwanda juu ya taxes washahama. Sekta bodaboda, mradi ya sola zilikwama, mama mboga mkajichemsha, sahii mnajikaranga. Hii system ni ya kureward wezi na magold scammers, maland grabbers na watoto wa magodfathers. You want to go further, una talent, go harder na utrust the process juu CBC itakuwaste sana.
Ni sisi kwa sisi,
Sisi kwa sisi,
dini, mashek, makasisi, wajinga ni sisi.
Tusilaumu ibilisi.
Tulilala usingizi, no, sisi akaingia kwa sisi, wajinga ni sisi.
Wewe, wewe, wewe na mimi.
As Kenyans, we should support and embrace such brave artists, because I strongly believe that where Kenya has reached, there is no need of pretending that you are being neutral. It's high time Kenyans stand out to be counted. Talk the truth as it is without any fear or favor. I think that's what Kenyans should do. And listening to the lyrics of that song, the lyrics are very truthful and are just exposing what we are going through in a Kenya Kwanza's government. First of all, Kenyans' taxpayers' money, public coffers are being looted. But instead of Kenyans rejecting that, some are celebrating and actually encouraging the looters to continue. That's the most interesting bit about it. Taxpayers' money being looted, instead of Kenyans calling the government to order, they are encouraging and supporting that kind of a government. And this is why, personally, in this forum, I've always maintained any person supporting this regime, that's a candidate for a mental hospital. It's a fact, and I don't think this is debatable. It's a fact everything is going south. Corruption is increasing at some serious, alarming levels. We've been told of some Kalenjin billionaires in a span of just 1 year. People who are poor about 1 year ago, people who are seriously broke are now billionaires, courtesy to the fact that they are in government. So you are just seeing how taxpayers' money is being looted here. Instead of Kenya Kwanza fulfilling on the promises they made, they are already campaigning for the next election, 2027. So it's just going to be a circle of campaigns non-stop. These leaders will not actually deliver. Look at Parliament. Parliament is seriously compromised. In fact, some opposition leaders who should be checking the government or putting the government on its toes have all been compromised, and they are now singing government's tune. Look at, for example, Finance Bill 2023, a bill that was clearly anti the people. A majority of members of parliament still went ahead, endorsed that bill. And the bill has made life very, very difficult for Kenyans. Then they come back to the people with a pack of unga, and Kenyans are cheering them up and celebrating them. How low can Kenyans stoop, ladies and gentlemen? Everything is not working. It's a fact that the government is going south. Let me stop it there, ladies and gentlemen.
If you are watching us, but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. Any person who may want to support this forum, for the forum to continue growing strong and stronger, contact me through that number below. Let's meet in our next analysis. Thank you. God bless you. God bless Kenya.